Kwa niaba ya wenzangu nichukue nafasi kuwakaribisheni sana kwenye kikao chetu cha kamati ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza, kikao ambacho mara nyingi kinakutana tunapokuwa tuna masuala ya kujadili, masuala ya kimkoa, masuala ya kikanda na masuala ya kitaifa pia. Kamati hii ina uzoefu wa miaka 12 toka ilipoanzishwa, na kimsingi ndiyo kamati mama katika kamati zote za kamati ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Na mara zote kunapokuwa kuna masuala ya kitaifa, kamati hii imekuwa mstari wa mbele kutoa maoni yake, au kwa niaba ya kushauri, kukemea au kuonya, kwa sababu tunaamini kwamba hili ni swala la msingi kabisa na ni wajibu wetu kama kamati ya amani. Lakini pia mara zote tunapokuwa tunazungumza kutoa maoni yetu, tunaongozwa na logic, common sense na facts. Sio kwamba tunaamka tu kuzungumza kwa sababu mtu fulani amezungumza, hapana. Kwa tafsiri rahisi, tunategemea sana busara ya Mwenyezi Mungu, uelewa tu wa asili ya kibinadamu ambao Mungu amempa kila mtu, lakini na kuangalia ukweli ulivyo. Kwa hiyo tunapozungumza nanyi tunaongozwa na vitu hivi. Lakini pia kitu kingine kinachotuongoza mara nyingi, moja ya jukumu la kamati ya amani ni kuangalia viashiria ambavyo vinasababisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu, na hasa tunapohisi ya kwamba kuna jambo limetokea, iwe la kimkoa, iwe la kikanda, iwe la kitaifa, lakini linaashiria kuleta mpasuko katika nchi yetu, au linaashiria kuleta mbezano, namna ya kubezana katika makundi mbalimbali, au kutokuheshimiana, na hii inaleta mjadala wa kitaifa ambao wakati mwingine unakuwa hauna afya sana. Kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza imekuwa na tabia ya kusimama na kuzungumza maoni yake. Lakini pia ni vizuri itambulikane ya kwamba wenu wanahabari, ya kwamba hatuko hapa kubeza maoni ya mtu yeyote ambaye ameyatoa. Tunaheshimu maoni ya kila mtu na hatupo hapa kulumbana na mtu yeyote. Kila Mtanzania, kila taasisi ina haki ya kutoa maoni yake kama inavyoona inafaa kwa kuongozwa na miongozo yake, labda na sheria pia. Kwa sisi tunaheshimu maoni ya watu wote, lakini kama nilivyoanza katika utangulizi wangu, kusudi kubwa letu sisi kuwepo hapa ni kutoa ushauri kwa makundi yote, tukianzia makundi yetu ya kidini, taasisi mbalimbali, vyama vya kisiasa, vyama vya kijamii, wananchi wa Tanzania na hata serikali yetu tukufu ya Tanzania. Na huu ndio msingi wa tamko letu ambalo tunakwenda kulitoa leo. Hatuko hapa, narudia tena, hatuko hapa kulumbana na mtu yeyote, tunaheshimu maoni ya watu wote kwa sababu ni Watanzania na wana haki ya kuzungumza na kutoa maoni yao. Lakini pia ninaamini ya kwamba busara ya mtu yeyote itamuongoza kuheshimu maoni ya watu wengine kama anavyotaka yeye maoni yake yaheshimiwe pia, kwa sababu kila taasisi ninaamini inayoongoza mambo yake kisheria itakiangalia kipaumbele hicho. Kwa hiyo ninaomba ieleweke ya kwamba msingi wetu sisi ni kutoa ushauri, na ninaamini kabisa ya kwamba ushauri wetu mtaupeleka mahali unapohusika ili Watanzania ufahamu, na ndio msingi wa tamko letu tunalolitoa leo kama kamati ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza. Basi sasa nitakuwa tayari kusoma tamko letu baada ya utangulizi huu. Tamko la kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari zetu. Tamko hili limetolewa leo tarehe 21 mwezi wa 8 2023 mkoani Mwanza. Amani na upendo, dini mbalimbali.
Amani na upendo.
Ndugu waandishi wa habari, miongoni mwa kazi kubwa ya kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza ni kubaini viashiria vya vyanzo vya uvunjifu wa amani na kuchukua hatua za kuvishughulikia moja kwa moja kwa kuishauri serikali, taasisi au mamlaka inayohusika. Katika hali hiyo inayoendelea hivi sasa, na hasa kuhusiana na suala la uwekezaji katika bandari, tayari hiki ni kiashiria cha uvunjifu wa amani. Sisi kama kamati ya amani viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tunatambua kuwa nchi yetu haina dini rasmi katika tabaka la uongozi, tofauti na baadhi ya nchi nyingine Lakini wananchi wake wana dini na imani zao na zote zinatambuliwa na kuheshimika kwa mujibu wa sheria ya nchi hii. Kwa muda wote shughuli zetu zote za kiroho na kiimani zimekuwa zikiendeshwa na kusimamiwa na sisi wenyewe wanadini kwa kutumia na kufuata vitabu vyetu vitakatifu, huku serikali nayo kwa nafasi yake ikijikita katika kusimamia shughuli za mambo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na pale yanapotokea mambo makubwa katika taifa letu kama vile ukame au majanga ya mafuriko, vifo, misuguano ya kisiasa na kijamii, sisi viongozi wa dini tumekuwa mstari wa mbele kwa kuishauri serikali na kufanya maombi maalum kwa ajili ya taifa letu, na kwa muda wote tumefanya hivyo na tukavuka salama. Pamoja na kwamba kila jambo linawahusu Watanzania wote na kila mmoja wetu anayo haki ya kutoa maoni yake, bado ukweli utabaki pale pale tu kwamba kwenye masuala ya kitaalamu na kiutawala tukubali kufuata ushauri na maoni ya kitaalamu kupitia wataalamu wetu. Vivyo hivyo katika suala hili la uwekezaji na uendeshaji wa huduma za bandari linahitaji wadau wakubwa kama Freight Forwarders, Cargo Handling, Private Sector Foundation, Jumuiya ya Wafanyabiashara na shirikisho la wenye viwanda nchini kama Del Players kwa huduma za bandari. Aidha, tukumbuke nchi yetu inayo mihimili yake mikuu ambayo ni bunge, mahakama na serikali inayopaswa kuheshimiwa. Na kuhusiana na mkataba huu wa bandari, tayari bunge letu limeshajadili na kupitisha kwa niaba ya wananchi, kwani kwa sasa hao ndio wabunge wetu na hilo ndilo bunge letu. Na hata baadhi ya Watanzania walipoamua kutumia haki yao ya kikatiba ya kwenda mahakamani kuhusiana na mkataba huu, bado mahakama iliona jambo hilo lipo sahihi. Ikumbuke kwamba mahakama ni moja ya muhimili mkuu katika nchi yetu, na hivyo wenye dhamana ya kutafsiri sheria na kutoa haki kwa mwenye kustahili kupewa haki. Tukumbuke kwamba swala la mkataba ni swala la kisheria zaidi, na hata mkataba ukiandikwa kwa lugha ya Kiswahili, bado wewe ambaye sio mwanasheria huwezi kuyatafsiri na kuyaelewa baadhi ya maneno, kwani yanayo tafsiri zake za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania ni nchi yetu sote sisi wenye imani za dini na hata wasio na imani, wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa na hao wote wana haki mbele ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunapaswa kuheshimu mamlaka huku tukitambua kuwa kila mamlaka iliyopo imetoka kwa Mungu. Sasa tujiulize, hivi ni kweli serikali yetu itaongozwa kwa matamko ama utashi wa mtu au kundi ama taasisi fulani? Na je, ni kweli taasisi zetu zipo kwa ajili ya kuionya na kuitisha serikali, ama tunapaswa kuishauri na kuiombea serikali yetu? Ndugu wanahabari, kama tutakumbuka vizuri, uwepo wa vyama vingi vya siasa leo ni matokeo ya maamuzi ya wachache wakiwemo watawala wa wakati huo. Lakini tulipokea na leo tuna vyama vingi, na changamoto zinapojitokeza tunazishughulikia ili maisha yaendelee katika taifa letu na taifa letu libaki salama. Tuwaombe Watanzania wote kupitia dini au madhehebu, taasisi zetu na vyama vyote vya siasa, tuendelee kulinda na kuitunza amani ya nchi yetu, kwani amani ikitoweka hakuna atakayebaki salama, sio viongozi wa dini, si viongozi wa kisiasa wala viongozi wa serikali. Na bahati mbaya sana, pamoja na matokeo ya vifo vinavyoweza kutokea katika machafuko yoyote, bado pia tutahadharisha kwamba miundombinu yetu tunayoijenga kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa kama nchi, na hata hiyo miradi yetu ya kitaasisi tunayo leo, nayo pia itaharibika. Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini ya Mkoa wa Mwanza tunaiomba serikali kuendelea kuandaa makongamano na kukutana na viongozi wa dini kwa lengo la kutoa elimu na ufafanuzi, hasa katika vipengele vinavyoonyesha vinahitaji marekebisho. Na kwa nafasi hii sisi viongozi wa Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza tunaiomba serikali ituletee kongamano katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa kwa haraka, ili viongozi wetu waweze kupata uelewa wa kutosha kuhusiana na mkataba huu wa bandari. Na katika eneo hili tuwaombe wale wote wanaoonyesha Wanaoonyesha juu ya uwepo wa mapungufu katika baadhi ya vipengele katika mkataba uliopo, wakiwemo wanasheria mbalimbali, kuitumia fursa ya kutoa maoni kusaidia kurekebisha vipengele hivyo badala ya kutumia majukwaa kuwayumbisha wananchi, huku wakitambua kwamba wananchi wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya kisheria. Lakini pia pamoja na hayo, tunapenda kuongeza ya kwamba pamoja na hayo tunataka kuishauri serikali na vyama vya siasa na taasisi za dini mbalimbali na wananchi kwa ujumla.